Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama, lakini nasema mchezo ulikuwa mzuri kwenye ushindani mkubwa. Nadhani timu zote mbili kwenye maandalizi, na nawashukuru watu wa Dodoma kwa kutukubalia kucheza mechi hii ya leo, kwa sababu ni kama nafahamu timu yetu ina damu changa nyingi. So nadhani imekuwa mazoezi mazuri kwetu, tumeweza kuona baadhi ya makosa ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Nadhani tutakuwa na mechi nyingine inayofuata ya pili ya Mtibwa. Kwa hiyo kadri ya hizi mechi mbili zitatusaidia angalau kuiweka timu vizuri. Ni kweli hata game ya kwanza ambayo tulifunga goli moja na Mwadui tulipata chance nyingi ambazo hatukuzitumia vizuri. Hata kama kulikuwa na strikers ambao wa utulivu, pengine mechi tungeweza kupata sare au kushinda, lakini mmoja ya mchezo na tunaendelea kuyafanyia masahihisho kila siku. Naamini mwisho wa siku tutaweza kupata kitu kilicho bora. Nasema ni ligi ambayo kwa ujumla bado ligi ndio imeanza, bado mapema imeanza, lakini nasema kucheza away inabidi ujipange zaidi. Na mechi tatu za away. Tukimaliza ya Namungo tunakwenda Mtwara na nani Ndanda. So nadhani hizi mechi mbili tujipanga kuhakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata result iliyo nzuri. Ndio kwa sababu pengine Dodoma nao pengine za kusema makosa yanafanana kidogo, kwa sababu Dodoma FC ni timu nzuri, imesajili wachezaji wa ligi kuu wengi tena ambao nawafahamu wengine masinya kuliko hata wachezaji wangu, lakini wamepata chance za kuweza kufunga magoli. Bahati mbaya pengine bahati haikuwa ya kwao, hawapata chance, wametengeneza, lakini hakuweza kuscore goal. So mechi imesha sare, basi moja matokeo. Lakini nasema Dodoma FC kwa jinsi ilivyocheza, naamini wana nafasi kubwa ya kwenda ligi kuu msimu ujao.